Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara RPC George Katabazi akiongea na EATV amesema nyara hizo zilipakiwa kwenye pikipiki yenye namba za usajili MC 833 BJN aina ya Toyo. Amesema vipande hivyo vya meno ya tembo baada ya kupimwa uzito vilibainika kuwa na kilo 36.48. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi Kiteto kwa upelelezi, akisema mara baada ya kukamilika atafikishwa mahakamani. Sasa EATV tumezungumza na wakili msomi Kiteto na hapa anasema
Kwamba huko nyuma uwindaji wa tembo au wa nyara za serikali ulikuwa ufanyiki. Hapana. Kipindi cha nyuma hakukuwa na nguvu kubwa iliyokuwa inatumika kuhakikisha kwamba watu hao wanadhibitiwa na kukamatwa. Kwa sasa, hasa kutokana na kuanzishwa kwa kikosi dhidi ya ujangili maarufu kama KDU, imesababisha kasi ya ukamataji wa hawa watu wanaofanya hizo kazi au vitendo vya kuua wanyamapori kinyume na utaratibu kuwa kubwa, na ndio maana inaonekana matukio kama yameongezeka. Kimsingi sio kama yameongezeka, ila ukamataji ndio umeongezeka, na sio kwamba matukio haya huko nyuma yalikuwa hayafanyiki. Habari ya uuzaji wa meno ya tembo na meno ya faru au ngozi za wanyama mbalimbali ni habari ya siku nyingi sana, ila tu kiasi na spidi ya ukamataji kwa sasa ndio imeongezeka. Amekutwa na vipande 8 vya meno ya tembo, na fahamika kwamba tembo mmoja ana meno mawili. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba ni meno 8, maana yake huyu mtu ameua tembo wanne. Hivyo ukisikia vipande 8 vya meno ya tembo ufahamu kwamba kuna tembo 8 wameuawa, kwa sababu huwezi kupata jino la tembo bila kumuua tembo mwenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Nao baadhi ya wananchi kuhusiana na tukio hili wamezungumzia kukamatwa kwa mtu huyu.
Zamani ilikuwa haiko hivyo. Zamani ulikuwa ukikutwa mbugani kule unakamata, unaweza kukamatwa kwa kule kule mbugani, lakini kwa huku mjini sio rahisi kukupata sana. Au kwenye usafiri, kama unasafirisha afu siri kavuja, ndio unaweza kukamatwa kwa kile kipindi cha zamani. Lakini sasa hivi wanakufuata live, mnaonana uso kwa uso, unaongea na mtu ambaye anataka ule mzigo, lakini kumbe vile sio mtu mzuri kwa upande wako wewe.
Ni wako makini sana kuwatafuta watu yani wale wanaochukua meno ya tembo kuuza. Kwa hiyo wako makini kuwatafuta, inabidi wanapatikana kwa urahisi zaidi. Ni kwamba kila anayekamatwa zinatakiwa afanyiwe, achukuliwe hatua za kisheria tu. Wakamatwe, wanaokamatwa wafungwe. Sio wao wanauza kiholela tu, wakikamatwa wanaachiwa, hapana.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.